Katika eneo la Butere, kaunti ya Kakamega, upatikanaji wa huduma za afya umekuwa kitendawili kwa wakazi wa eneo hilo hadi hivi majuzi. Tunazuru nyumbani kwa mzee Gilbert Luchera ambaye anatueleza kuwa hapo awali wakazi walilazimika kufunga safari ili kupata matibabu ya kawaida tu.
We used to go to Kakamega, and Kakamega was too involving because you have to look for transport to go to Kakamega and then come back. And if you are hospitalized in Kakamega, you have to involve your people, the family members, traveling to Kakamega to see how you are faring on.
Aidha, hayo yote sasa yamezikwa katika kaburi la sahau. Hii ni baada ya ujenzi unaoendelea wa hospitali ya Hamptons katika eneo la Butere, ambao ujio wake umewafaa wenyeji kwa njia nyingi.
When the idea of coming up with Hamptons Hospital, it had also its subsidies, where now you have people to locally invest, and the investment is that you have a piece of land. When you give that piece of land, in return you get some project coming on your land.
We are in the process of making sure that the equipment that are required, especially for diagnosis, are brought on board.
Mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Hamptons, Daktari Morris Siminyu, anaeleza kuwa japo ujenzi bado unaendelea na huduma zinazotolewa ni chache, idadi ya wagonjwa wanaosafiri imepungua pakubwa.
There are quite a number of specialists who can only be found in Nairobi, Kisumu, and the major big cities. We want to bring services closer to the people, which is basically the motto for devolution.
Katika mazungumzo yetu, anatueleza kuwa hivi karibuni wakazi wa Busia, Siaya, Kisumu, Homa Bay na Migori watapata huduma kwa urahisi katika hospitali ya kwanza kabisa kuelea katika ziwa Victoria.
Before they take me with an ambulance to the hospital, they will have worked on me here.
Kupitia usafiri wa majini na angani, watakaohitaji utaalamu zaidi watasafirishwa hadi hospitali iliyoko Butere. Haya yote yananuia kuimarisha upatikanaji wa afya bora magharibi mwa Kenya.
The idea is to have it fixed, I mean, based at the port, so that even people who are in Kisumu town can be able to benefit from it, as opposed to just benefiting those who are being referred to the hospital. So it is going to be a facility that we hope can serve all the people in Kisumu and also those being brought in from neighboring countries like Uganda and Tanzania.
Kwa mzee Luchera, kama vile maelfu ya wakazi wa Butere na eneo zima la magharibi, ni afueni kubwa zaidi.
People will not be going to South Africa to get treatment there of cancer and other ailments, and going to India. And this hospital will cut off those expenses.
Ben Kerera, K24, Wikendi.